Ukienda Red Note utajua Marekani ni takataka kiasi gani.
We have been fed so much bullshit. You really need to go and sign up for Red Note.
Sasa ukitaka kuelewa kinachoendelea ni kwamba Mchina anakimbiza mwizi kimya kimya. Ametangaza vita dhidi ya Marekani ila kimya kimya, bila parapanda, bila ngoma. Na Marekani hamwezi Mchina, kwa sababu silaha kubwa na pekee alionayo Marekani ni vikwazo. Mwana Fuse, hii ni Fuse X Files. Na kama kawaida hapa kati nimesema wameibuka wachambuzi wengi ambao nimewapa nafasi kudili na vitu ambavyo wao wanaweza wakavifanya. Sisi tunadili na vitu ambavyo ni nyeti, vitu ambavyo vinahitaji jicho la ziada kwenda kuliangalia na kuelewa. Hapa juzi niliongelea DeepSeek, AI iliyoleta mtafaruku. Na kama kawaida Fuse huwa tuko mbele ya muda. Kwanza wakati naliongelea ilikuwa bado watu hawajaishtukia, na wengi wakabishabisha, oh, hamna kitu kama hicho, ChatGPT iko bora, Mchina hamwezi Marekani na bla bla bla. Sasa hivi ulimwengu mzima unaongelea DeepSeek na balaa zito lililoletwa. Na hii niliongelea kama introduction ya DeepSeek, ila nadhani Jumapili tutafanya GPS maalum ya kuonesha na kuelezea kwa nini imekuwa ni tishio kubwa sana na kusababisha hasara ya trilioni 1 katika masoko ya Marekani. Nvidia ikiumia zaidi na kuweka historia ya kupoteza thamani kubwa zaidi ndani ya siku moja. Na kuletea mbanga nyingine, tifutifu lingine ambalo kalileta Mchina, Red Note. Zingatia Red Note, piga mstari. Picha linaanza, ndo app namba 1 katika Play Store ya Apple nchini Marekani. Yaani kwa mara ya kwanza Wamarekani wamezunduka. Yaani ni kama misukule iliyozinduka na wanachokutana nacho wanapigwa na kitu kizito usoni kwao. Na kama walivyobugi kuiwekea vikwazo Urusi, wakidhani kwamba Urusi ita collapse, kwa maneno yake mwenyewe Joe Biden, crippling sanction, kumbe ndo amempiga chura teki. Badala yake Ulaya ndo ina collapse na hali ni mbaya mno, kiasi kwamba sasa hivi tutaongelea makampuni ya Kichina yanataka kununua makampuni ya Kijerumani kama BMW, VW na wengine, makampuni ambayo yalikuwa yanaongoza kwa ubora na kibiashara, lakini hali imekuwa mbaya kiasi kwamba makampuni yako China yako tayari kununua makampuni ya Kijerumani. Sasa hatutaki kuingia huko, ila hiyo ni dondoo tu. Kwa mara nyingine tena Marekani amepigwa na kitu kizito baada ya vikwazo dhidi ya China kumrudia usoni. Wenzetu wanasema shot himself in the foot, kwamba ameipiga risasi mwenyewe kwenye mguu wake. Kuifungia TikTok kumesababisha madhara ambayo irreversible, haiwezi kubadilika wala kurekebishika. Hawakutegemea na wanajuta, ila maji yakishamwagika hayazoleki. Juzi kama nilivyosema, tumeongelea DeepSeek. Walio wenye maono madogo walinibishia, ila sasa hivi dawa inawaingia. Na bado mziki ndo mwanzo unaanza. Yaani DeepSeek ndo mwanzo, iko kwenye iteration za mwanzo kabisa. Leo nakuletea Red Note na kurupushani zilizoleta. Sasa kuna wimbi kubwa sana la wakimbizi kutoka Marekani ambao wanajulikana kama TikTok refugees, wakimbizi wa TikTok. Baada ya kutangaza kuifungia TikTok na Marekani wakidhani kwamba Wamarekani wengi watakimbilia kwenye platform zao kama Facebook, Twitter, X na kwingineko, Wamarekani wamewagomea na badala yake wamehamia Red Note, ambayo ni platform tena ya Kichina, ambayo hii ndio iko directly linked na serikali ya Kichina. Red Note ni application kama Instagram na TikTok. Maana ya Red Note kwa Kichina inaitwa Xiaohongshu, sijui kama nimetamka vizuri, ikimaanisha The Little Red Book, kitabu kidogo chekundu. Kimetokana na founding father wa Communist China, Mao Zedong. Mao Zedong alikuwa na kitabu chake hivyo hivyo kinaitwa The Little Red Book. Na Wamarekani walichokikuta huku kwenye hii application hawaamini. Kwanza, kama DeepSeek, Red Note nayo iko namba 1 kwenye application ya App Store kama nilivyosema hapo mwanzo. Sasa kufupisha story, angalia imeme. Oh my God, Everything my government told me about China is a lie. Anasema, e Mungu wangu, kila kitu ambacho serikali yangu iliniambia kuhusu China ni uongo. Wamarekani wanavyoshangaa. Alafu wa China sasa, oh my God, everything my government told me about US is true. E Mungu wangu, kila kitu ambacho serikali yangu iliniambia kuhusu Marekani ni kweli. Wanamaanisha nini? Hiyo ndo meme ambayo ina sum up hali halisi ya kinachoendelea sasa hivi. Wamarekani wamegundua yale ambayo DJ Sma nimekuwa nikiyasema Fuse kwa zaidi ya miaka 3. Serikali ya Marekani haiwajali wa Marekani. Sisi na wao hatuna tofauti, wote ni wahanga. Na nikasema kila mkisikia naongelea Marekani na maanisha ruling elites, watawala, deep state, na sio wa Marekani raia. Wao ni wahanga kama sisi, wahanga wenzetu. Yaani ule uongo wote serikali ya Marekani ilikuwa inatengeneza dhidi ya China umebomoka kama jumba la mchanga. Huyu anashangaa.
I really think America has made a huge mistake when banning this app, because now that we're all on Red Note, we're actually learning that a lot of the crap that they've been talking about China is absolutely not true. We're like, wait a second, you guys have universal healthcare? You don't have to pay for an ambulance when you get picked up to the hospital. You have amazing cars for very low prices. Huawei, the amazing phones they have are also so much better than iPhones. And all of that is forbidden here. We cannot have any of that. Wait a second, you can walk at night outside and not be afraid? There's no mass unalivings in schools? What? What's that like? And I had someone comment on my Red Note being like, now that you're here, I hope you can see that we're not the beasts that your news made us seem to be. And I was like, we never thought you guys were. I feel like we always knew it was bullshit. And yeah, no country's perfect. There's a lot of issues everywhere in this world. But it's very interesting. We're learning much more, I think, than they wanted us to know.
Wachina wana universal healthcare, hata ambulance hawalipii. Huyu ni mmoja wa mamilionea wa Marekani waliopigwa na mshtuko wakati serikali yao kwa miaka inahubiri China ni adui namba moja kwa Marekani. Sasa kilichotokea ni kwamba Wamarekani wamezinduka, wanataka kuijua vizuri China. Matokeo yake, Duolingo app ambayo ni app ya kufundisha lugha imepata ongezeko la thamani kwa 7%. Thamani yake imeongezeka kwa 7%. Kutaka kujifunza lugha ya Mandarin, lugha kuu ya Kichina, kumeongezeka kwa asilimia 216. Yaani Wamarekani wametaka kuijua China, imepelekea ongezeko la asilimia 216 kutaka kujua lugha ya Mandarin. Nina uhakika hichi sicho ambacho serikali ya Marekani walitegemea walipoamua kuifungia TikTok. Wamesema mchimba shimo, malizia kwenye comment section. Angalia hii tweet ambayo ina views milioni 7.6, imetazamwa na watu milioni 7.6. Inasema, explain why China is my enemy. Nielezee kwa nini China ni adui wangu. Mimi nina vitu vingi ambavyo tumefanana na mfanyakazi wa kawaida, raia wa kawaida wa Kichina, than I do with an American billionaire, kuliko kuwa na vitu ambavyo vimelingana kati ya mabilionea wa Kimarekani na mimi. Sasa angalia hii picha ya mabilionea waliokuja katika uhamisho wa Trump. Hii picha unavyoiona ina thamani ya trilioni za Kimarekani, sio bilioni, trilioni 1.3. Hao unaona ma CEO, matajiri, mabosi wa Kimarekani kwenye hii picha hii. Na ikumbukwe haya yote yametokea organically, asilia yenyewe na kusababishwa na matokeo yao wenyewe wa Marekani. Nikimaanisha nini? Mchina hajafanya chochote, wala Wachina hawajafanya chochote. Ni Marekani na sera yao ya vikwazo ndio iliyopelekea hii. Na hii inawaumiza sana wa Marekani, maana dunia inawategemea sana Marekani kiteknolojia. Sasa ikitokea mpinzani, nchi ambayo sio kibaraka wa Marekani, anapata sifa kubwa kama hizi na anakuwa na teknolojia kama hizi, inawaumiza mno. Maana Apple, Microsoft, Oracle, IBM, FB, Twitter, X, Instagram, WhatsApp na zinginezo nyingi zimeipa US monopoly, zimeiwezesha kucontrol story. Sasa watu kama TikTok ambao hawako chini ya udhibiti wa Marekani inavuruga sana narrative hiyo. Na kugusia tu kwa ufupi, nishaongelea lakini narudia tena. Hii ndo sababu ya kweli ya kwa nini TikTok imefungiwa. Angalia hii statistic kwenye platform ya TikTok, hashtag ya Free Palestine mara milioni 82.3.
Wakati hashtag Israel imetumika mara milioni 2 tu. Na hapo kati ukiangalia Free Palestine mara milioni 35.4, Free Gaza, Free Palestine, Free Save Gaza, Stand with Palestine. Brrr. I stand with Israel iko moja tu na imefunikwa sana na ishu ya Gaza. Maana kama kawaida ya DJ Sma tunaenda kwa facts and logic, sio maneno matupu. Na mahakamani katika kesi dhidi ya serikali ya Marekani, katika uwakilishi wa ushahidi wao na maelezo yao, kampuni ya TikTok inasema hivi: TikTok tells US Supreme Court sell or ban law, kwamba TikTok imeielezea mahakama kuu ya Marekani hii sheria ya sell or ban, kwamba iuze TikTok au tukufungie, stems from company refusal to censor, imetokana na msimamo kugoma kufunika na kuzuia baadhi ya maelezo. Kama tulivyomsikia Zuckerberg juzi kasema kwamba serikali ya Marekani ilikuwa inawaingilia na kuwaambia wasensa wazuie baadhi ya maelezo. Wanaendelea kusema Congress could ban petition. Sasa hapa ndo jamani, mimi siku zote wanafuse kwa wanaonijua vizuri, siongeagi maneno yoyote isipokuwa huwa na facts na logic. Nishasemaga hakunaga kitu kinaitwa free speech wala uhuru, na mkiambiwa na DJ Sma msipomwamini basi nendeni mkafanye utafiti wenyewe. Congress wana sheria yao inasema hivi: Congress could ban petitioners from operating TikTok explicitly because they refuse to censor views Congress disfavors or promote views like likes. Kwamba Congress wana uwezo wa kuifungia TikTok kwa sababu TikTok imegoma kuzuia baadhi ya story au maudhui ambayo hayafurahishi Congress. Au hiyo ni upande mmoja. Au upande wa pili, TikTok inagoma kupromote, kutangaza na kuipa kipaumbele maudhui ambayo yanawafurahisha wao. Angalia hapa sasa. The submission said several US lawmakers, kwamba wanasheria kadhaa wa Kimarekani wamesema the platform content of being too pro-Palestine, kwamba maudhui ya kwenye TikTok yanaipendelea sana Palestina, yanaibeba sana Palestina. Ukitaka kujua uhalisia kwa nini TikTok imefungiwa, niliongea hili hivi vitu vingine national security is BS, na hizi sio maneno tu ili mradi naongea, nakupa facts ambazo ziko katika kesi inayoendelea katika Supreme Court ya Marekani. Nenda mwenyewe kachimbe. Kwa hiyo utaelewa kwamba hakunaga kitu kinaitwa free speech, ni zuga tu. Na hapo mbele utakuja kuona Wachina wanavyowacheka wa Marekani, wanasema nyinyi mnadanganywa kwa sababu mna freedom of opinion lakini hamna freedom of choice. Na hapa ndo utajua nguvu kubwa ya Israel lobby. Waisraeli wameikamata kiasi gani serikali ya Marekani. Sean Rain ambaye kaishi Marekani kwa miaka 25 anasema hivi: Americans are finding out China is better than they imagine. Wamarekani wanakuja kuzinduka na kugundua kwamba China wako katika hali nzuri zaidi kuliko wao walivyotegemea. Chinese are finding out America is worse than they imagine. Na Wachina wanakuja kugundua kwamba hali ya Wamarekani ni mbaya zaidi kuliko walivyotegemea. Yale mnaonyeshwa kwenye movie movie na nini Marekani, yani ile hali halisi on the ground, my dear friends, is tofauti kabisa. Invited professor wa London School of Economics, huyu ni profesa mtaalamu wa uchumi Jason Hickells na mwandishi wa kitabu The Divide, anasema China is overturning mainstream development theory in an astonishing way. China inabadilisha hali halisi ya jinsi maendeleo yanavyokuwa katika njia yani za ajabu sana. China's GDP per capita is only 12,000, kwamba GDP per capita ya China ni dola 12,000 tu. That is 70% less than the average high income countries, kwamba ni ndogo kwa asilimia 70 ya nchi nyingi sana ambazo zina watu wenye kipato kikubwa. And yet, sikiliza sasa, kumbuka na kusisitizia, huyu ni mtaalamu wa uchumi na ni profesa. And yet they have the largest high speed rail network in the world. Pamoja na kipato chao kidogo, wana reli bora zaidi duniani za high speed duniani. They develop their own commercial aircraft, wametengeneza na kubuni ndege zao wenyewe. They are the world's leaders in renewable energy.
Nchi ambayo inaongoza kwa teknolojia mbadala pamoja na teknolojia magari ya umeme, wameendelea sana katika teknolojia ya afya, smartphone kwenye simu, microchips wameendelea sana pamoja na vikwazo vyote walivyoleta. Kama mnakumbuka tulifanya makala jinsi gani Huawei ilivyowashtua watu mpaka Congress tena kukaa kwamba tumewekea vikwazo, lakini wameweza kuja na chip ambayo ina perform vizuri. Sio on par na the latest, lakini wameweza kuwa very efficient na walichonacho. Aerospace engineering. China has a higher life expectancy than the US with 80% less income. Kwamba Wachina wana mategemeo ya kuishi kwa muda mrefu zaidi kutokana na maisha yao kuwa bora, japokuwa na kipato kidogo, wamezidiwa 80% na kipato na Marekani. We were told, tulikuwa tunaambiwa na kuaminishwa, this kind of development requires very high levels of GDP per capita. Tulikuwa tunaaminishwa kwamba maendeleo ya hali ya juu kama haya yanahitaji GDP per capita ya kiwango cha juu sana ndio uweze kufanya hivi. But over the last 10 years, lakini kwa miaka 10 iliyopita, China has demonstrated it can be achieved with much more modest levels of output. Haya jamani, nimekuwa nasema sana hapa Fuse. Profesa anamalizia kwa kusema China imeonyesha kwamba unaweza ukafikia maendeleo ya hali ya juu kwa kipato kidogo, tofauti na tulichokuwa tunaaminishwa. Kwa wanafunzi tulianza nao safari na wameangalia makala yangu karibia yote, wanaelewa nimekuwa naongelea sana hii illusion ya GDP per capita na uchumi huu tuliotengenezewa wa uongo uongo na kipimo chake, na madeni ya kulazimishiwa na mikopo yenye madhara na demokrasia kwamba ni mazingaombwe. Na naomba mchangamshe kumbukumbu zenu kwa kurudia makala mawili ambayo nimeyatengeneza yapo muda mrefu hapa. Ya kwanza ni interview nilifanya na daktari, hii ilikuwa ni Zanzibar, tukaongelea maendeleo ni kitu gani na illusion tuliotengenezewa. Na makala ya pili nilifanya baada tu ya kurudi kutoka Ivory Coast, silaha ya ukoloni mambo sasa. Ukiangalia hii ukajoin na dots hizi hapa, utakuja kusema kwamba Fuse tulikuwa mbele ya muda, na utakuja kufunguka akili zaidi, kwa sababu hii inaongezea nyama kule. Zote nitaweka link kwenye Fuse channel iwe rahisi kuzipata. Ila unaweza ukaingia hapa SNS, ukaingia kwenye playlist, ukaingia ukatafuta Fuse X Files, utazikuta hizi. So ukielewa hii utanielewa hivi vipimo vya utajiri tulivyoletewa na utajiri wanaosema hauendani na uhalisia. Una uwezo kuwa na kipato kidogo na ukafanya maendeleo makubwa kuliko mwenye kipato kikubwa na ana system ya kibepari. Nchi nyingi zenye hela kubwa huenda zikawafaidisha wachache huku raia wao wakiumia ubepari. Hivyo najua China hawana hata annual real estate income, kwamba ukishanunua nyumba yako unalipa sales tax 1% tu na hautokuja kulipia tena hiyo nyumba yako, ardhi yako, wala sijui ya mwaka, sijui kitu gani, sijui kodi ya jengo, sijui bla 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 bla. Hawana hivyo vitu. Ukishalipia sales tax ambayo ni 1% wakati wa kuinunua, umemaliza, hiyo ni mali yako. Sasa sitaki kuingia deep sana, lakini nataka nikuweke usikilize wa Marekani wenyewe wanasemaje. Huyu anasema nimekuwa Red Note kwa siku chache sasa hivi, nimejikuta nimekuwa mpole.
I've been on Red Note for a few days, and I'm humbled. As an American, I'm very humbled.
Huyu anaongelea mshangao wa bei ya medical college dola 650 tu, ambayo ni sasa milioni 1.6 ya Kitanzania kwa mwaka. Yani kwa mwaka ili kusoma medical college unalipa shilingi milioni 1.6, akilinganisha na kwa Marekani ana data.
China has public school for college. Guess how much it is? Wrong. $650 American per year.
Huyu mzee anasema tumelishwa sana matango pori sana. Anasema nenda tu kajisajili, uperuzi hii app ya Red Note, utashangaa sana.
We have been fed so much bullshit. You really need to go and sign up for Red Note. Just go and peruse the site. It's mind-blowing.
Huyu anasema tulijua kwamba serikali yetu haitujali, ila hii Red Note imetuwekea picha, tunaelewa vizuri zaidi sasa hivi.
Our government, quite frankly, does not fuck with us. And we knew this. We We knew this. I knew this. You knew this. But being on the Red Book app is putting it into visual perspective.
Msikize mwamba huyu hapa anakuja na statistics, takwimu za Wachina. Anasema asilimia 95 ya Wachina wanamiliki nyumba zao. Asilimia 95, narudia mwanafuse, wanamiliki nyumba zao. Anasema unajua Wachina wamekaribia kuondoa na kudhibiti ukosefu wa nyumba, yani ile homelessness, watu ambao hawana makazi, hawana pa kuishi. Na anasema ukitaka kuwa specific ni watu 0.81 tu ambao hawana makazi, yani ni chini ya 1%. China hawana system ya credit check wala credit score. Kusomea sheria China ni chini ya dola 800 kwa mwaka. Na ameongelea vingine kama vile watoto hawalazimiki kununuliwa bulletproof. Yani Wachina wanashangaa watoto wa Kimarekani wazazi wao ambao wana uwezo wananunuliwa mabegi ambayo ni bulletproof. Nikimaanisha kwamba kumekuwa kuna mauaji sana katika shule zao tena za primary na sekondari. China hakuna hivyo vitu. Wachina wanashangaa kwamba Marekani mnatembea usiku mnaogopa, kule hakuna uhalifu, kwamba unaweza ukatembea muda wowote China. Wana surveillance, wana security, wana kamera. Huwezi ukafanya uhalifu ukatoboa dakika 5, watakuwa washakukamata na wanajua umeingia wapi.
Do you know in China that 95% of their population own their homes? Did you know in China that they have almost completely eradicated homelessness? It is 0.18% if you want to be exact. Did you know in China that there are no credit checks or credit scores? Did you know in China that law school is under $800 a year? Did you know that the people in China thought it was made up that the children here in the United States, well, the ones that can afford it, need to purchase a bulletproof book bag? Did you know that the people in China think that it's so wild that us Americans feel like we are truly free because we have the right to have opinions, but we don't have the right to make any choices?
Huyu anasema kitu ambacho Democrats na Republican wanakubaliana ni kufanya maisha ya Marekani kuwa magumu. Ndo yale aliyosema mwamba kwamba nyinyi wa Marekani muna uhuru wa opinion ya kutoa maoni, lakini hamna uhuru wa choice, hamna uhuru wa kufanya maamuzi. Utachagua tu kati ya Democrats or Republicans. Kwisha habari.
What do you mean that the first thing that Democrats and Republicans agree on is making our lives more difficult?
Anaendelea kusema hivi, unajua ni wanasiasa wangapi wamenunua hisa kwenye mashirika ya madawa, makampuni ya madawa baada ya kuizuia TikTok? Kwa sababu wanajua watu watapata msongo wa mawazo, watatumia sana hizi dawa. Alafu anataka kuniambia kwamba serikali inawajali raia wake.
Have you seen how many politicians have bought stock in Meta since this TikTok ban has started? Fucking wild.
Anachosema huyu, anasema kwamba hii swala sio kuhusu TikTok, bali ni kwamba Republican na Democrats wote wamekubaliana kuiban TikTok na kutoshughulikia vitu vya msingi zaidi ambavyo Marekani wa kawaida anahitaji.
It's not about TikTok. It's the fact that Republicans and Democrats across all legislative branches can expeditiously and unanimously pull together like never before and probably never again to streamline legislation banning a social media app while completely ignoring everything important to us.
Maskini huyu hapa anataka kulia, anasema kwamba viongozi wetu tuliowachagua wanatulisha matango pori.
Of our elected officials just gaslighting the shit out of us, you guys. And it's so frustrating, and I don't know what to do.
Mshikaji anasema law school China ni dola 798 ambayo ni takriban milioni 2 kwa mwaka. Anajuta na kusikitika, maana yeye anadaiwa dola 450,000. Unanisikia? Ana deni la chuo kwa kusoma law school dola 450,000. Hivi unajua dola 450,000 ni sawa sana shilingi ngapi mwana Fuse? Ni bilioni 1 milioni 147 na laki 5. Wakati China wanalipa milioni 2 kwa mwaka kusoma law school. Kwa hiyo tuchukulie wana miaka 4 ya kusoma law school ni milioni 8. Huyu kamaliza law school ana deni la chuo bilioni 1 milioni 147 na laki 5. Anasema huu ni mkataba wa utumwa, yani wao wako kwenye utumwa. Naomba nikupe swali la haraka haraka, ewe Mwafrika ambaye umemaliza chuo. Wakati unamaliza chuo ulikuwa na deni kiasi gani unadaiwa? Na je, umeshamaliza kulipa? Naomba niandikie kwenye comment section.
Chatting with a new friend in China, and their law schools are $798 per year, which just makes me feel so angry because I have like $450,000 in debt just to go to law school. And I'm explaining this extremely fucking bonkers System that we have. And I'm like, this is a slave contract.
Ukienda Red Note utajua Marekani ni takataka kiasi gani. Sio maneno ya DJ Sma, ni maneno ya mwamba. Wachina wanashangaa wa Marekani kufanya kazi mbili mpaka tatu ili kuweza kumudu gharama za maisha. Tuko motoni. Naomba Wamarekani ambao ni wafuatiliaji wetu tuambie kwamba unajua watu wangapi au wewe unafanya kazi ngapi ili kuweza kumudu gharama za maisha. Wachina unafanya kazi moja inakutosheleza kipato chako kumudu gharama za maisha.
Because if you go on Red Note, you'll realize how garbage America really is. They was in the comments of people's posts asking them, y'all really got to work two jobs? Y'all healthcare really not free? We're in hell. We're in hell. You don't want to know that.
The Chinese said that Americans are not free. Because the American TikTok refugees asked the Chinese, what stereotypes do you have about us? And I'm thinking they're going to say, like, we're fat and we like junk food. No. They said that we think that we are free, but we are not, that we live under an oligarchy and that we essentially live in a corporation. And we're fat.
I am so sick of rabbit holes. So you mean to tell me, welcome to America, where you have the right to an opinion, but you don't have the right to a choice. But in China, you have the right to choice. You have the right to not send your kid to school with a bulletproof backpack because they figured it out and they don't have school shootings. You have the right to own your property that once it's paid off, whether it's an apartment or a home or a plot of land, there's no strings attached. There's no property tax, and there's no reason for you to fear that you have to keep working well until your 80s to be able to afford everything, because they, oh, surprise, also have the right to retire at the age of 60 and get paid a pension from the country at 60 to make sure that you still continue to live. Speaking of livable wage, they only have to work one job. No matter what you work, you're paid a livable wage. Now, yes, of course, some jobs get paid more than others, but even the dinkiest of jobs get paid a livable fucking wage. Don't even get me started on the food. We all saw the 94 cent to $7 fucking corn. It's easier to eat healthy there. They have to pay more to eat unhealthy. The fuck are we doing here?
The United States government is so damn dumb. They don't realize they are exposing Americans to how much better other countries have it than us. Trying to ban TikTok literally drove millions of people to Red Note just for the Chinese people to say, look, this is how we living over here. I'm sure y'all got all this and we looking like, nah, we ain't got 90% of that. Them prices, we ain't got it. Universal healthcare, we ain't got it. You supposed to be able to come over here and have the big house with the white picket fence. We can't afford the fence by itself. They really think the excuse of they can manipulate our data is the reason why we don't fuck with them. No, we don't fuck with y'all because y'all don't fuck with us. Y'all hate us. They don't even want to raise the minimum wage up, bro. People still getting paid $7 an hour. People from America, people from UK, people from China, all of us are conjugating and coexisting peacefully, and our government hates that shit. Because now, what are you going to say? Oh, that country hates us. They want to see us burn. They don't like us at all. No, y'all don't like us. Y'all want to see us burn. If we ain't making millions of dollars a year, y'all don't give a fuck about us.
The Chinese people on the Red Note app are saying they don't pay property tax. And as a Canadian, I'm sitting here going, wait a second. We have the highest taxes in like the world, and we have potholes everywhere. They have low taxes and they live in the fucking future. What do you mean they don't have taxes? What do you mean you buy a house for $70,000 and you own it forever? What?
I've got good news and I've got bad news for Americans today. Which do you want to hear first? Doesn't matter. I can't hear you. And for the sake of video flow, you're getting the good news first. The good news is TikTok is back for however long they allow us to have that little breadcrumb they threw to pacify the fucking masses. What's the bad news? Well, Americans still don't have any constitutional rights or freedoms. And every single American who decided to switch over to the Chinese social media app Red Note just to spite our government for banning TikTok has quite literally realized that this tiny little temper tantrum they threw over social media has opened their eyes to the fact that we live in an oligarch. That freedom is a fucking illusion. That America is not a country. In fact, it's a corporation. We cannot unsee what we have seen. The damage has been done. So much so that the American government is already talking about banning the Red Note app because it's an app created by feminists for leftists and ran by a communist government. And the craziest part about it is it fucking works. It quite literally works for everybody on that app because there is no political discord. There is no gender hate speech. There is no racism. There is no misogyny. There's just decent human beings exchanging information. And what information has been exchanged, might you fucking ask? Well, it wasn't us giving private information to the Communist Party that poses a security risk to the American government. It was Chinese people showing American citizens how they really fucking live under the oppressive communist regime. And let me tell you something. They are light years, light years ahead of fucking America. Their infrastructure, their technology, their cultural fucking standards, their food is affordable. Do you know that they don't pay property tax annually? They don't pay property tax at all. Once they own a home, there is nothing to pay on it. They own that home until the day they fucking die. They pay a 1% sales tax on that property at purchase. They don't also annually pay to renew their tax title and plates on their vehicles. That's not a fucking thing either. Their income tax isn't wildly out of control. 95% of their citizens have government administered free healthcare. Homeless is not a thing. They don't even have a homeless population. It just doesn't exist. And 1.6 million of their citizens aren't incarcerated and forced into fucking slave labor. Wow. All of our lives, we've been positioned to believe that America is leading the world in way of infrastructure, technology, education, economy. And then you flip on over to the other side of the world and you realize we are literally living like fucking cavemen. And it's by design.
No homeless people in China, because in China, even though you are very poor, like you're very poor person, and even though that your parents maybe have an old house inside the countryside, they have an old apartment inside the city somehow, and that house, that apartment, just paying zero tax to the government. We Chinese, we do not have property tax, housing tax. We also do not have a car tax. Like every year you need to renew a tag on your license in the United States, paying $250 something. No, no such thing. Once we own the car, we own the house, just no tax. We only pay tax when we buy it for one time. Okay, such like my apartment, $70,000. When I buy it, I only pay one time 1% of the tax.
And yet here we are learning about how affordable their cost of living is, how 90% of people in China own the place that they live in, how they don't really have homeless people. They don't have a drug problem. Like, their groceries are affordable. They only have to work one job in order to pay their bills. They were confused about having to pay for an ambulance ride. They literally have universal health care. Our government decided that in order to get us to not want communism, they had to make it seem like it was this big, scary, crazy thing, and to basically shield us from it. And look, we're literally talking to people that live under that type of government, and they're happy. They're happy, and they cannot believe how Americans are letting America run. And they feel sorry for us. That's sad.
Naweka hii clip, sio urefu wake, lakini kwa ufupi, huyu kaondoka Marekani, yupo Bongo, anasema anaishi maisha mazuri kinyama, na wenzio wamemind kuondoka Marekani.
People mad at me because I left the matrix of America.
You know what, fam? Reading something to them. This is how life's supposed to be. But you got some people in America, they actually mad at you because you left the Matrix. Like you got out and left them behind. No, when I was trying to talk to y'all, let's do this. Repat back to Africa and do our thing. Oh, I'm not leaving America. You still got some in my comments now. Some I deleted. Most of them I left. Oh, I'm American. I'ma stay here. Oh, this and that and that. What these bars for? This is considered a compound. Everybody who got money put their house in a compound with their family. It's not that crime is bad, but this is just how they do things over here. They like to secure their compound. I'm in the compound. I can sit out on my porch right here and chill. I can sit in my yard, my family comfortable. Nobody in looking in. You know, that's what these wires for. It's not because it's dangerous and bad over here. It's just a pre-safety measure. People like to secure their compound, just like the rich do in America. Do y'all ask Beyonce and Jay-Z and them, oh, why y'all got them high walls around your house? They want their privacy around their compound. But you got people so mad at you because you left the matrix. I'm over here in Tanzania, Africa, where credit means nothing. I got everything over there. They asked me what my credit. Do you got the money? It's yours. When I made my investments in Zanzibar and brought my studio apartments, do you got the money? It's yours. They didn't ask me later until what my occupation was. There wasn't no credit check. Oh, your credit too low. You can't get this. You ain't paying rent. You know, 3 times the rent they asking down in Miami. They asking you 3 times the rent. Do you have to move in somebody's shit in Miami? That's crazy.
Wana Fuse kazi yetu ni kufungua ubongo. Fuse tunaenda kwa facts and logic. Hichi ni kionjo tu, hali inabadilika na kuna tatizo kubwa sana kwa nchi za Kiafrika, zimezidisha sana kodi, makato ni mengi sana, na yote ni kwa sababu ya ufisadi ya viongozi wa nchi hizi za Kiafrika. Ukiangalia nchi kama China, nchi kama UAE na zinginezo nyingi, tuliongelea Libya, nchi ya Kiafrika, wana kodi ndogo, wana makato madogo sana na wamefanya maendeleo makubwa mno. Utaelewa ishu sio kipato, ishu ni kwamba mnaitumiaje hicho kipato mnachokipata, na hakuna adui wa maendeleo kama ufisadi. Hivyo najua kwamba China adhabu ya ufisadi ni kitanzi. Marekani ni uchumi namba 1 duniani, ila kwa sababu wa mfumo wao wa kifisadi na kibepari hawafikii maendeleo ya Wachina ambao Marekani imewazidi kwa 80% ya kuwa na kipato kikubwa. Profesa Jason Hickles ameeleza vizuri kabisa, tuligusia hapo juu. Afrika tukiacha ufisadi tunaweza kupata maendeleo ndani ya muda mfupi, yani miaka 5 ya nchi ya Kiafrika ambaye haina kiongozi fisadi anaweza akafanya vitu ambavyo havijafanywa na viongozi waliokaa miaka 20. Na mfano mzuri tuangalie Traore aliyoyafanya. Yale makala mawili nimekuwekeeni kwenye Fuse channel, nendeni mkayaangalie, mkijoin dots mtafaidika sana. Tumegusia DeepSeek katika makala iliyopita, kama hujaangalia nenda kaangalia, kwa sababu hii yote ni joining the dots, sio isolated incident, sio kwamba kila moja inajitegemea. Sasa hivi nimekuleteeni Red Note. Next ni Mchina kaachia balaa jingine ambayo ni Qwen 2.5, AI inayoweza kucontrol simu yako na kompyuta yako. Tayari imeshaifunika ChatGPT 4.0 kwa accuracy na ubora, ila kama kawaida Fuse huwa tunaona mambo mapema kabla hayajalipuka kwenye mainstream na ulimwenguni kwa ujumla. Nilipoongelea DeepSeek, wapo watu ambao walikuwa na uelewa ambao ni mdogo anachokiongelea, wakabishabisha sana, ila hali halisi kama kawaida ya Fuse, facts and logic, muda unaongea. Sasa hivi nakujuzeni kuhusu Red Note, na next tutaingia kwenye Qwen 2.5. Nimekuwa nikisema China wako in the future mara kadhaa, wafuatiliaji wangu wa Fuse, iwe ni Fuse Tech iwe ni Fuse Ndinga. Natamani siku nikipata nafasi ya kwenda China nitakuonesheni uhalisia jinsi jamaa wanavyoishi kwenye future. Wako mbele ya muda, wako mbali sana, na naomba nizingatie, China hawako perfect. Na ninajua wapo wale wataanza kuja, oh, China wana hivi, China wana hivi, China ujamaa, sijui China nini. Ukiwauliza source yao nini, ni kwamba wameenda kusikiza kwenye mainstream media au wamesikiza propaganda za magharibi. Wamarekani wenyewe umesikia wanachokwambia. Sasa ukitaka kuelewa kinachoendelea ni kwamba Mchina anakimbiza mwizi kimya kimya. Ametangaza vita dhidi ya Marekani, ila kimya kimya, bila parapanda, bila ngoma. Na Marekani hamwezi Mchina, kwa sababu silaha kubwa na pekee alionayo Marekani ni vikwazo, na watu washakuja na mbinu za kupambana na vikwazo. Hana lingine zaidi ya vikwazo na tariffs, na zimebaki maeneo machache sana ya Mchina kuweza kumzidi Marekani, Ikiwepo kwenye semiconductors. Na kuna research ambayo ilitolewa na ikapelekwa kwenye Senate na Congress kuonesha kwamba Mchina kabakiza kama matatu kumzidi Marekani. Ila mwisho wa siku wana Fuse, hii ni dondoo, naomba watu tuamke. Anyway, nadhani mnajua kwamba support yenu ndo inaiwezesha Fuse kufanya research na kuleta maudhui kama haya. Namba hii hapo, show love, tuma chochote ambacho ungependa ili kuiwezesha Fuse izidi kusonga. Ila pia kama ungependa kuwa sponsor katika Fuse, tuma WhatsApp message katika namba hii hapo. Na kama nilivyoeleza before kwamba hii namba haipokei simu, iwe ni ya kawaida, iwe ni ya WhatsApp wala SMS, inapokea ujumbe wa WhatsApp tu. Kwa hiyo ukiwa na chochote ukituma pale nitakujibu. Tukutane kwenye comment section. Ila mwana Fuse, ili upate content zote za Fuse kiwepesi, Fuse Military, Fuse X-Files, Fuse Adventure, Fuse Tech, Fuse Ndinga, Fuse Afya na zinginezo, kuzipata kwa wepesi, jiunge kwenye Fuse WhatsApp channel. WhatsApp channel ni tofauti na WhatsApp group. Hii ni WhatsApp channel. Utapata direct link ya video zote pala zinapotoka. Moja ya njia ambayo unaweza kujiunga ni kuskani hii hapa QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenye namba hii hapa, utapata link ya kujiuza kwenye WhatsApp channel. Ila pia nitakuwa naweka link kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255, TikTok DJ Smart 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. Wanafuse, uandaaji wa makala wa jinsi ninavyoandaa mimi, ambao unajumuisha kufanya research, kuja na facts, kuja na screenshots, kuja na documents, kuja na quotes, kuja na ushahidi na kuweka hapa ambao mtu mwenyewe unaweza uka cross check, kuja na vyanzo. Ni utaratibu ambao ni mgumu sana na ni mfumo ambao ni mgumu sana. Ndio maana watu wengi huwa ambao wako katika kufanya uchambuzi huwa wanaongea maneno. Sasa mimi sio mfumo ninaotumia. Sisemi kwamba ule mfumo sio mzuri, hapana, kila mtu ana mfumo wake. Ila mfumo ambao nautumia mimi wa facts and logic unahitaji nije na ushahidi, nifanye fact checking, nifanye cross checking, na inachukua muda sana. Na hata katika kuedit, kila kipande unatakiwa uoneshe na picha yake, uoneshe na kinachoendelea kwenye kufanya tarjuma, kwenye kufanya translation na vitu kama hivyo. Ni mfumo ambao uko very complex, na ndio maana ni wachache sana ambao wanatumia mfumo huu, lakini huu ndo mfumo ambao Fuse tunautumia na ndo msingi wetu wa facts and logic. Kwa hiyo sio kazi ndogo, ndio maana wengi hawaiwezi. Mwisho wa siku support yenu ndo kitu ambacho kinatuwezesha. Pia kuna gharama behind the scene, ila naomba nitoe shout out kwa mtu ambaye amekuwa supporter mkubwa sana wa Fuse since day one, Karoli Msangi, na wengine ambao wamekuwa pia wakisapoti. Brown Kiwale, nimepokea mzigo, Mungu akubariki. Abrahman Mringo, nimepokea mzigo, Mungu akubariki. Moses Giei, nimepokea mzigo, Mungu akubariki. Khalid Khalid, nimepokea mzigo, Mungu akubariki. Kwa hiyo niseme asante sana, show your love, show your support. Ila pia kama kawaida, Fuse huwa tuko mbele ya muda. Trump na Musk, hali sio shwari, na msishangae muda si mrefu mkasikia bromance imebuma. Hapa tunavyoongea, Vivek kaisha mkataa Musk na kujitoa kwenye Doge. Ila mwisho wa siku, Fuse Facts and Logic, time will tell. Bila kusahau, nimeanzisha Fuse Podcast. Hii ni maalum kwa sababu ya kuiwezesha akili na kuipa vyenzo vya kukabiliana na changamoto za kila siku. Tayari ipo, imefika episode 2, episode 3 naiandaa. Ukiingia SNS, unaingia kwenye playlist, utakuta Fuse Podcast. Part 1 na part 2 tayari zipo. Nenda kaijenge akili yako, utakutana na vitu ambavyo mwenyewe utabaki unashika kichwa unasema da, Fuse Podcast. Lakini vile vile link zake zote zinapatikana kwenye Fuse WhatsApp channel by DJ Sma.
DJ Sma.